Haya, tuanze.
Zawadi alipofiwa na mumewe aliachwa na watoto wanane. Wanne walikuwa katika shule za upili, watatu katika shule ya msingi na mmoja katika shule ya chekechea. Zawadi aliamua kuishi katika kivuli cha mumewe. Shemeji zake walikipiga punje kishamba kidogo alichoachiwa na hayati mumewe ili kumwadhibu kwa kukataa kwake kurithiwa na mdogo wa marehemu mumewe. Isitoshe, samani zote nyumbani zilisombwa na shemeji na wakwe zake kama ya mali na jamii. Hatua ya Zawadi ya kukataa na baada ya kukataa mumewe. Zawadi hakuwa wa kabila la mumewe. Wakwe zake walikuwa wakimchukia tangu hapo na kumlaumu mumewe kwa kumwoa mtu ajinabi. Kwao ilikuwa hatia kwa mmoja wao kumwoa mwanamke kutoka kabila tofauti na lao. Kwa hivyo, baada ya kifo cha mumewe, Zawadi akawa hana mtetezi. Alifurushwa yeye na watoto wake wote, tena pasina huruma. Kijiji kizima kilipigwa na butwaa wakati Zawadi alipotimuliwa kutoka kwa shamba alichoalifu mumewe. Yeye na wanawe walitupwa nje ya kishamba hicho kama magunia ya viazi, huku machozi yanawatoka njia mbili mbili. Wanakijiji walitazama tu huku wameachama, hawasemi neno, hawafanyi jambo. Walielewa fika kuwa Zawadi hakuwa mwanamke wa ukoo, mbali wala kabila la kijiji mwao. Vinginevyo labda wangemsaidia japo kwa kikombe cha maji. Sikuamini maana pa kujisitiri kwa jua au mvua. Lakini wa Zawadi hata hivyo alikuwa katika ukoo, mbali na kabila tofauti. Huyu ni mtu wa mbali na matatizo yake hayatuhusu mdeo wala sikio, maana wanakijiji mzigo mzigo kanda ya Usuli ilisibu. Zawadi alienda akiambua nyayo kiguu na njia. Vitoto vyake vidogo vilikuwa vimechoka kutembea, vinalia kwa magunde, kiu na njaa. Alienda akivibeba kwa zamu. Safari ya mchana kutwa ilikuwa imewafikisha wakimbizi hao waliokimbizwa na ukoo maalum. Shida ni kwamba walikuwa hawajui wakimbilie wapi. Zawadi alizama katika bahari ya Ruja. Alikozaliwa Zawadi kulikuwa mbali na miaka ilikuwa imepita tumbi zima tangu aolewe. Wazazi wake walikuwa wamekwenda Jokomeo wote wawili. Ndugu zake nao walikuwa tangu zamani ni watu wenye mkono mbilinga na wepesi wa moyo. Zawadi alitembea tu, alielekea popote na wanawe kwa azma kwamba liwalo liwe. Alijiambia kwamba hata iwe nini hawachi kamwe wanao.
Fidel, soma.
Lao ni lake na lake ni lao, la kufa au kupona, la heri au shari. Aliamini kwamba ndovu hashindwi na mkonga wake. Watoto walipopiga siai aliwaliwaza na kuwaambia, msilie wanangu, mkilia mtaniliza, na Mungu hakoseshi mja wake yote. Walipofika karibu na kilima kimoja, walisikia mgurumo wa kitu kama pikipiki. Zawadi aliwaambia watoto wake wasimame kando kuipisha ile pikipiki. Mgongoni alikuwa amekibeba kile kitoto kichekechea kilichokuwa kimelia mpaka macho yakawa mekundu na kutoka kinywa. Mwendesha pikipiki aliwapita punde na kuacha kiwingu cha vumbi nyuma yake. Alikuwa mnene kama nguruwe. Alipofika hatua chache mbele yao, kitu kikadondoka toka mfukoni mwake. Yamkini hakuwa na habari. Kifungua mimba wa Zawadi alikimbilia.
Kidude hicho na kukiokota. Kisha alipaza sauti, "Mama, tazama tita la noti." Wote walipigwa na kibuti. Mvulana kifungua mimba alianza kurukaruka kwa furaha. "Matatizo yetu yamekwisha mama. Mungu ametufungulia milango ya rehema." Baada ya kitambo mama mtu alitamka, "Samahani mwanangu, sidhani ni haki kuzichukua pesa za mtu bila idhini yake. Huo si kwamba ni sawa na wizi, bali ni wizi hasa. Piga mbinja umwitie mwenyewe pesa zake." Kijana yule alipiga mbinja shingo upande, lakini mwendesha pikipiki alikuwa amepeta kona na kutokomea. Zawadi alikichukua kitita kile cha pesa, akaona karatasi moja iliyokuwa na nambari ya simu tembezi ya mwendesha pikipiki. Zawadi akaulizia wapi ilipo ofisi ya chifu wa eneo hilo. Alipofika kwa chifu akamweleza jinsi mwendesha pikipiki alivyoondosha hela zake. Chifu alizihesabu fedha hizo na kupata zilikuwa shilingi 200,000 pesa taslimu. Alitikisa kichwa kwa mshangao, akampa huyo mama mkono wa tahania kwa uaminifu wake. Hatimaye chifu alimpigia mwenyewe simu akaja na pikipiki kuchukua fedha zake. Mwenyewe huyo naye alishangaa gaya na kushangaa kwa uaminifu wa Zawadi. Ndipo Zawadi alipomsimulia masaibu yake na watoto wake. Kumbe mtu huyo alikuwa na kiwanda mjini. Akajitolea kumwajiri Zawadi kiwandani na kumsaidia kuwasomesha na kuwakimu watoto wake. Watoto hao wakajikakamua masomoni. Wengi wao wakafanikiwa kujiunga na vyuo vya kati na vyuo vikuu vya kupata ajira nzuri. Kila mara walipozungumza na mama yao walikumbuka masaibu yao ya utotoni. Naye Zawadi hakuisha kuwaelezea. Hakuna sababu ya kuiba, niibe kwa nini kitu si changu? Ndipo watoto nao wakahitimisha, ni kweli mama haso mlevi, mlevi ni mola. Maelezo ya msamiati. Samani, vifaa vya nyumbani kama viti, meza na vitanda. Siai, vilio vya uchungu au kutaka msaada. Unyendo. Ajinabi, mtu wa kando asiyekuwa wa ukoo. Alichoarifu, alichoacha wakati wa kifo chake.
Kwa hivyo tulifika wapi kujibu? Tunasema tujibu hayo maneno ambayo tusome maelezo hayo ndio upate baadaye kutumia katika insha. Nani alijibu wa mwisho hapo? Kwa nini Zawadi alichukuliwa na shemeji na wakwe zake? Kwa nini alichukiwa?
Kwa sababu alikuwa si wa ukoo wa mumewe.
Vizuri, wa kabila tofauti. Kabila tofauti, vizuri, au koo tofauti. Anayefuata, kwa nini Zawadi hakufukuzwa na mumewe alipokuwa hai? Brian
Kwa sababu mumewe alikuwa anawahurumia.
alikuwa kinga kwa Zawadi, alikuwa na mkinga. Zawadi alikataa kurithiwa na shemeji yake baada ya mumewe kufa. Unadhani kuna hatari gani katika tabia ya wajane kurithiwa siku hizi?
Kwa sababu aliibua hisia za uhasama wa kikabila.
Hapana, ukirithiwa, shida ya kurithiwa siku hizi baada ya mume wako kufa kwanza ni virusi vya ukimwi. Pia mali inaweza kufujwa. Kufujwa ni kuharibiwa au watoto wanaweza kudhulumiwa. Hatua ya Zawadi kumtafuta mwenye kitita cha pesa inatufunza nini? Moha?
Kuwa watu waaminifu.
Vizuri sana, vizuri. Tuwe waaminifu, vizuri sana. Wanyofu. Fafanua maana ya semi zifuatazo kama zilivyotumika kwenye kifungu. Kuishi kwa kivuli cha mumewe ni kuishi bila kuolewa tena baada ya mume kufa. Haya, fanya hiyo inafuata. Kukipiga pute ni nini?
Kukikanya.
Kupiga ni kuchukua kwa ghafla, unanyang'anya, kukitoa kwa nguvu. Wamekwenda jogomeo.
Wameaga dunia.
Vizuri, wamekufa. Tulisema nini? Jikite kwenye kitabu.
Wamefariki. Mkono wa mbirika, vizuri sana, kuwa mchoyo.
Kuwa mchoyo.
Uyambisi wa moyo, tuko kwako Emmanuel. Vizuri. Umekosa huruma au hisia za kibinadamu. Vizuri sana. Eleza maana ya methali asomlifi mlifi ni Mola, jinsi ilivyotumika kwenye kifungu. Tuko kwako Anthony. Mungu husaidia mtu asiye na mtetezi. Mungu husaidia mtu asiye na mtetezi. Anaweza kusema Mungu husaidia maskini, lakini sema Mungu husaidia hata asiye na mtetezi. Wewe binafsi unaona ni nini muhimu zaidi, utaifa au kabila? Toa sababu ya jibu lako. Utaifa ndio muhimu, nakwambia hivyo. Utaifa kwa sababu unasaidia pia kila mtu kwenye taifa lako. Ukabila unatawanya watu.